Mwigizaji Vincent Kigosi maarufu kwa jina la Ray ni miongoni mwa Watanzania au mashabiki wa Yanga waliopata nafasi ya kushuhudia ushindi wa Yanga wa magoli 2-1 dhidi ya Biashara, mchezo uliochezwa leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Mara baada ya mchezo kumalizika, tukapata nafasi ya kuzungumza na Vincent Kigosi. Anazungumzaje kuhusiana na timu yake na namna ambavyo imecheza?
Hongera nini tena jamani?
Si mmeshinda?
Nashukuru.
Labda kwa jinsi ambavyo umeona mchezo ulivyokuwa, mtazamo wako dakika zote 90.
Mchezo ulikuwa mzuri, ulikuwa mzuri sana. Biashara ilianza vizuri, wakatangulia goli la kwanza. Lakini Yanga ni timu kubwa. Unaona kabisa timu ina energy ya kutafuta magoli na kutafuta ushindi. Maana yake lengo kuu sasa hivi Yanga ni kuchukua ubingwa. Kwa hiyo kimsingi walitangulia kitu mwazidi sisi mbinu na uwezo, na hata ukiangalia moja moja mchezaji, maana yake Yanga ni bora kuliko Biashara.
Ray, kwa matokeo haya ulitarajia atakuwa hivi au wamekusurprise?
Ya, nilitarajia tutashinda, ila sikutarajia kama Biashara atakaza kiasi hichi. Maana yake Biashara hata kocha wenyewe hawana amewakimbia. Kwa hiyo nilijua ni timu ambayo inakuja kama kuja kutimiza tu ile ratiba, lakini naona amekuja vizuri, wamekaza na ushindi ulikuwa ni mgumu, japokuwa Yanga kama nilivyosema before ni timu kubwa. Tumepata matokeo kutokana na wachezaji wetu wameamua matokeo.
Unalizungumziaje goli la Mayele?
Ni clear goal kabisa. Maana yake hata katika magrupu nimeona wanasema ni clear goal. Sisi hatuna faida kupata picha za marejeo. Lakini wenzetu ambao wanaangalia kwenye TV wamepata faida kuangalia picha za marejeo. Ni clear goal, kipa hajaguswa, maana yake mpira beki ame delay, Makambo kaugusa tu ule mpira. Ni clear goal. Sasa unajua refa ni binadamu, hatuwezi kujua maana yake labda kuona vizuri, kwa hiyo hatuwezi kumlaumu. Uzuri tumepata matokeo, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Nashukuru sana.